La kuandaa mkutano huu ambao unashirikisha serikali, sekta binafsi, vyuo vya elimu ya juu, utafiti na ufundi ni kushirikiana katika kuelewa katika masuala ya TEHAMA, hasa sera yetu ya TEHAMA na mwelekeo wake. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba TEHAMA inachangia vilivyo katika uchumi wa viwanda ambao serikali yetu inajitahidi kuujenga, na kweli sisi wote tunashiriki. Kwa vile serikali inalenga kuhakikisha kwamba biashara na viwanda vidogo vinakuwa, tunahakikisha kwamba kila mmoja anashiriki, na kweli sera yetu inatushirikisha sote kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika malengo mahususi yako kadhaa. La kwanza ni kujenga uelewa pamoja wa sera ya TEHAMA na kutambua majukumu ambayo kila mmoja wetu anayo katika sekta hii. Lakini la pili ni kutambua na kushirikiana na sekta binafsi kufahamu mwelekeo na mategemeo ya serikali kwenye sekta hiyo na kuongeza ajira na ukuaji wa uchumi hapa nchini. Lakini tatu ni kupokea maoni kutoka sekta binafsi na washiriki wengine, vyuo vya elimu ya juu, taasisi za utafiti ambao wako hapa, ili kubaini maeneo ya kufanyiwa marejeo kama vile sheria, sera, maeneo ya kiutendaji, na kusudi tuweze kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakabili wadau wetu hususan sekta binafsi katika kushiriki katika TEHAMA na kuendeleza uchumi wetu. Lakini kingine ni kutafuta utaratibu wa ushirikiano pamoja kati ya serikali, sekta binafsi, taasisi ya elimu ya juu na utafiti katika maendeleo ya nchi yetu katika sekta yetu ya TEHAMA. Lakini kingine ni kuangalia namna bora ya kuboresha kongamano la wataalamu wa TEHAMA linalofanyika kila mwaka. Nafikiri wengine hapa tumeshashiriki, ili liwe wiki ya TEHAMA, badala ya kuwa na siku moja, tuwe na wiki nzima ya kushughulika na masuala ya TEHAMA, ambao vile itashirikisha sekta binafsi, taasisi za umma, elimu ya juu, taasisi za utafiti na wengine.
Katika utekelezaji wa Sera ya Taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 sambamba na Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa miaka 5, Wizara ilifanya utafiti kuhusu utengenezaji wa vifaa vya TEHAMA nchini, yani a study on factors affecting the localization of production of ICT equipment in Tanzania. Lengo la utafiti huo ni kubaini na kushauri juu ya hatua za kuchukuliwa ili kuchochea utengenezaji wa vifaa vya TEHAMA hapa nchini kwetu. Utafiti ulikamilika mwaka 2017 ambapo utafiti huo ulibaini masuala mbalimbali ya kufanyiwa kazi ikiwa ni pamoja na mfumo wa ubunifu, ujuzi, mazingira wezeshi ya miundombinu mbalimbali na pia mazingira ya kibiashara. Hivyo wizara imeandaa rasimu ya mpango wa utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa, ambapo rasimu hiyo ipo katika hatua za ushirikishwaji wa wadau. Aidha, serikali inaendelea na utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi na post code unaolenga katika kuhakikisha kuwa kila mwananchi anakuwa na anwani mahala alipo, kama ni makazi, biashara au ofisi, hivyo kuwezesha wananchi kuhudumiwa kirahisi mahali alipo. Mfumo wa anwani za makazi na post code ni nyenzo muhimu katika utoaji wa huduma za biashara mtandao, yani e-commerce, na pia una manufaa mengi ikiwa ni pamoja na kuongeza ajira kutokana na fursa za kusambaza bidhaa za wateja katika maeneo ya makazi, ofisi, na kurahisisha utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo kutoa huduma za dharura kama magonjwa au milipuko mbalimbali pamoja na uhalifu. Nitumie fursa hii kuomba ushirikiano wenu katika kuifanya Tanzania kuwa kama kijiji, kurahisisha katika utoaji wa ufanyaji wa huduma kwa wananchi ikiwemo huduma za biashara mtandao kwa kutekeleza na kutumia mfumo wa anwani za makazi. Na vile vile serikali inaona umuhimu wa kukuza biashara zilizopo na zinazoanza za viwanda vikubwa na viwanda vidogo, yani small ICT industries and startups zinazojihusisha na masuala ya TEHAMA kwa kuwa zaidi na kuwa endelevu. Hivyo basi, malengo mahususi ya kikao hiki ni kama yafuatayo. Moja, ni kuwa na uelewa wa Sera ya Taifa ya TEHAMA na kutambua majukumu ya kila mmoja wetu kama yalivyoainishwa kwenye sera hiyo. Mbili, Ni wadau kutambua mwelekeo na mategemeo ya serikali iliyonayo kwenye sekta hii ili kuongeza ajira na ukuaji wa uchumi nchini mwetu. Tatu, kupokea maoni kutoka sekta binafsi ili kubaini maeneo ya kufanyiwa marejeo kama vile sheria, kisera na kiutendaji ili kutatua changamoto zinazoikabili sekta binafsi hasa kuhusu TEHAMA. Nne ni kutafuta utaratibu wa kuongeza ushirikiano wa pamoja kati ya serikali, sekta binafsi, taasisi za TEHAMA za elimu ya juu, ufundi na utafiti. Na mwisho ni kujadiliana namna bora ya kuwa na uwiano wa moja kwa moja baina ya wahitimu wa elimu ya juu na ufundi pamoja na mahitaji ya soko la ajira ili kuwa na wahitimu wenye ujuzi stahiki hususan katika kukuza matumizi ya TEHAMA na kuchangia katika ujenzi wa uchumi wa viwanda nchini. Katika hilo nimeomba niongeze kidogo. Nakumbuka Kaimu Katibu Mkuu nilitoa maelekezo mwaka jana kwamba tunahitaji wahitimu na wataalamu wa TEHAMA tuwatambue kutokana na weledi wao. Ni lazima tusiweke sambamba kwamba hawa wahitimu wote wanalingana ujuzi. Kuna watu wanakuwa na ujuzi zaidi kuliko mwingine. Huwezi kumweka hapa Dr. Simba, no, Dr. Jabir awe sambamba na mtu mwingine yoyote mwenye vyeti kama yeye. Ni lazima tutengeneze utaratibu wa kuwatambua kutokana na weledi wao. Tuige, sio kitu kibaya kuiga kutoka kwa sekta nyingine. Kuna sekta kwa mfano ya engineering, kuna watu ambao wanaitwa tu graduate, halafu kuna watu wakienda kujisajili wanaitwa graduate engineers, wakitoka hapo wanapanda sio wanakuwa mpaka professional engineers, wale wanatambulika hivyo. Ukienda kwa madaktari, kuna madaktari tu wa kawaida wametoka vyuo vikuu, alafu kuna watu wakitoka pale wanakwenda sijui intern, wakitoka pale wanatambua mpaka madaktari bingwa. Kwa nini kwenye TEHAMA isiwepo? Ni lazima tuwacategorize kutokana na weledi wao, na nilitoa mwaka mmoja na umeniambia miezi 4 tayari, bado miezi 8. Tunataka tuwatambue professionally, lazima watambulike hivyo, ili hata wanapoingia kwenye soko la ajira tuwe tunachagua kwamba huyu mtaalamu wa ICT ana level fulani, kwa hiyo apewe majukumu fulani. Hatuwezi kumfanya mtu wa application awe sawasawa na mtu wa design. Nafikiri hilo linaeleweka. Na kuomba sana hiyo miezi 8 iliyobakia uifanyie kazi, na nitafurahi siku hiyo nikija tuanze kuwatambua wataalamu wa TEHAMA kwa weledi wao.